Na mimi nakubali kweli Simba ni mbovu.
Au unakubali?
Mimi nakubali Simba ni mbovu. Imefungwa na Singida goli 3.
Hawezi eh?
Na usajili ishaisha. Yule kaletwa kwa ajili ya Yanga. Yanga wamejaa, tufanyeje?
Eh.
Yeye ni sehemu ya reserve ya Yanga.
Shuhudia.
Nikashuhudia Yanga anafanya mazoezi ya kucheza dabi. Wana Simba msijidanganye kusema dabi ni wataji watu wa kuondoka.
Ah.
Mimi nitakutajia watu wa kuondoka.
Yaani unataja wote
Na nitazungumza, nitataja kabisa.
au mnawatega? Wewe wakusema Simba mbovu leo? Yakubali tuzungumzie mchezo. Ulimuona akili Jonathan Sowah?
Johnson alikuwa na wakati wake yangu mmoja. Yanga mazoezi anayofanya ni ya dabi. Kwa hiyo hata Simba wenyewe ni waonye kwamba sija kafanya mazoezi ya kilele mama wakijua kwamba dabi haipo.
Wakijua dabi haipo, mtapigwa 8.
Tutakuja kupigwa 8 alafu tutakuja kutafutana sisi. Kama ni kweli tarehe 15 Yanga hatakuja na hakuna chochote TFF ambacho atakachokifanya, ni bora Yanga iwe TFF.
Nataka nikukumbushe mara ya mwisho kuzungumza na shemeji yangu, alisema ya kwamba Singida wakipata goli mechi haiishi. Yaani haitoisha mpaka Simba ashinde. Tunaanzia hapo hapo ulipopakimbia, ukakimbia siku mbili nikasionana na wewe. Unaniambia uko busy tu, uko busy.
Na ni kweli
Haya, mimi nataka niondoke, kesho tutakutana baada ya nyewe kufungwa 1-0.
na nani?
Singida.
Haitoke mpira utakuwa uishi. Singida afunga goli Simba, maafu mpira ifa amalize mpira. Imetoka wapi? Mpira uishi, tutakesha. Tutakesha mpaka afungwe Singida ndo mpira uishi.
Kwa hiyo ni Singida kita we imeisha 3-1, ndo kipigo kikubwa Simba kupigwa msimu huu. Hata Yanga hawajawafunga hivi.
Na ni kweli kimekuwa kipigo kikubwa na ilistahili zaidi ya hapo kulingana na ratiba ilivyokuwa. Chagamba, tangu dunia hii iumbwe hakuna timu duniani imecheza mechi 8 katika mwezi mmoja.
Mbona hamjasema kabla ya mchezo?
No. Ishatokea na ilishapotea, lakini kokote ishafungwa ni matokeo ya mpira, ndivyo yalivyo. Hao tumeshakubali.
Kabla hujakubali tuzungumzie mchezo. Ulimuona akili Jonathan Sowah?
Johnson alikuwa na wakati wake, lakini ile jambo limekuwa jambo jema sana. Unajua watu wa Simba wana akili sana.
Kwa nini?
Tunataka tujue sasa huu ndugu tunataka tuone wa baba na mtoto,
Upi?
wa Singida na Yanga. Tunataka tuone.
Kwani wale ndugu?
Je, watampa Singida ubingwa Yanga? Au ni kwamba ni ile kwamba nyinyi mpo kwa ajili ya Yanga kuipa manufaa?
Kwani nani kasema Singida na Yanga ndugu?
Nani?
Nani kasema?
Sisi tunajua.
Nyie mnafahamu.
Sisi tunajua kwa sababu viongozi walioko Singida ndio walioko Yanga.
Yaani hao hao ndio wako kule.
Ndio wako kule. Sasa wale tunataka tuone sasa kwamba je, huu urafiki waliokuwa nao, huu urafiki waliokuwa nao na undugu waliokuwa nao, Yanga sikachukua mara 3.
Kwa hiyo mnataka muone kwamba ndio.
Je, atamwachia ya 4 ndugu yake na yawe bingwa?
Yaani Yanga amwachie Singida? Yanga hawa ninaojua mimi?
Kwa hiyo maneno yetu yanakuwa safi kwamba hao wote ambao wako upande ule ni kwamba kwa ajili ya huyu bwana kumpa manufaa tu yeye, au sio?
Hapana, yani hata kwa uwezo uwanjani Singida mfungi Yanga. Au
Kwa timu ile ya nani?
ya nani?
Kama unaweza kuifunga timu imekwenda kucheza, imecheza finali shirikisho barani Afrika na Yanga timu mbovu kabisa miongoni mwa timu zote, wanashindwa kufungwa na Singida.
Kwa mnawatuma Singida wakawafunge Yanga.
Si finali wameingia wote ndugu na Yanga kachukua mara 4. Tunajua kama wale ni ndugu. Mechi iliyopita walipumzia wachezaji 8, Yanga apate pointi 3. Si ndio?
Yes, maamuzi ya kocha.
Walichezaji ni maamuzi ya kocha. Je, maamuzi haya yatakuwepo tena?
Subiri tuone kama Sowah naye atawageuza geuza wale kina Dickson Job bwana.
Ndio timu yake anaifungaje? Timu yake anaifungaje na usajili ishaisha.
Hawezi.
Yule kaletwa kwa ajili ya Yanga. Yanga wamejaa, tufanyeje? Yeye ni sehemu ya reserve ya Yanga. Singida ni sehemu ya reserve, ni jeshi la akiba la Yanga. Kwa hiyo kule sisi tunakuja kuna maana. Lakini kikubwa kuna jambo moja linanishangaza sana shemeji.
Lipi tena?
Simba ni mbovu. Inafungwa na Simba ni mbovu inafungwa na Singida, si ndio?
Simba ni mbovu tena. Kwani wewe ndio unasema Simba ni mbovu au?
Simba ni mbovu inafungwa na Singida.
Na Singida ndio.
Tena imefungwa goli 3. Sasa kwa nini Yanga akimbilie sasa kucheza na 15 hiyo mechi amfunge Simba goli nyingi?
Yaani kwa sababu Simba ni mbovu?
Yanga anakimbia nini sasa?
Kwani Yanga wamesema wanakimbia?
Dalili za Yanga kukimbia ni 50.
Dalili za Yanga kukimbia ni 50 vipi?
Ni 50%.
Ah, asilimia 50 eh.
Ni 50% kwamba hawaji kucheza tarehe 15. Mpaka sasa hivi hawajatangaza viingilio
Ndio, wala hawajasema uwanja ni wapi.
wala sasa hivi uwanja ulifahamika kwa sababu tayari si kikao cha kwanza na bodi ya ligi mechi ilitangazwa Benjamin Mkapa.
Kama wamebadilisha je?
Na serikali ishasema TF Benji iko pale pale na bunge limeshasema na waziri mkuu ashasema, serikali yote ishasema kwamba ni Benjamin Mkapa.
Yeah.
Uwanja tunaujua. Unanielewa? Sasa wao hawataki kuja kwa nini wakati Simba ni mbovu? Si waje kujipigia tu.
Au mnawatega? Wewe wakusema Simba mbovu leo?
Kama Singida anaweza kupata goli 3, si ndio? Yeye ndio anasema Tanzania ndio namba 1 ndio bora, si ndio?
Na ndio kweli bingwa mtetezi.
Aje ampige Simba tu ajichukulie pointi 3 kwa goli 7 8 zitimia alizokuwa anasema kila siku.
Kwamba apige goli 7 au 8.
Simba ni mbovu. Kwa nini Yanga hataki kuja kucheza tarehe 15 na timu mbovu akachukua pointi zake akatangaza ubingwa likaisha?
Ila mzee Masatu, wewe kweli ndio kuambia Yanga hivi kwamba waje wafunge nyie wabovu? Au ndio mnawaingiza kwenye mtego?
Mtego gani? Sisi tuko tayari. Wao wenyewe ndio wanasema timu ya Simba ni mbovu, haina uwezo wote, si ndio? Sisi tunakubaliana hilo. Na mimi nakubali kweli Simba ni mbovu.
Au unakubali?
Mimi nakubali Simba ni mbovu. Imefungwa na Singida goli 3. Si ndio? Waje Yanga tarehe 15 waifunge Simba goli 7 hata 10.
Yaani mimi nishakuelewa. Wewe kuna kitu unakifahamu, alafu unataka waingize wenzako kwenye dustbin. Nishakuelewa tayari.
Lakini kwa kuhakikishia kabisa, haya bebe. Mechi ya dabi ipo.
Mechi ya dabi ipo.
Ipo. Mimi jana nilipata bahati nzuri nikaenda zangu kutaka nipate taarifa sahihi. Yanga mazoezi anayofanya ni ya dabi. Mimi jana na ndugu yangu mmoja, Yanga mazoezi anayofanya ni ya dabi.
Haya nafanya
Kwa hiyo hata Simba wenyewe ni waonye kwamba sija kafanya mazoezi ya kilele mama wakijua kwamba dabi haipo.
wakijua dabi haipo mtapigwa 8.
Tutakuja kupigwa 8 alafu tutakuja kutafutana sisi hapa tushinde sehemu pa kwenda kutembelea. Yanga anafanya mazoezi yuko serious kweli. Nimekwenda jana, nimekwenda mazoezi, nimekwenda kuyaona. Yanga yuko serious.
Anaitaka dabi.
Yanga anaitaka dabi. Maneno ya kusema hatuji ni maneno ya mashabiki barabarani tu huko. Blaza, nimekuta wanaume wanafanya mazoezi si kawaida.
Yanga hao.
Huyo Aucho wanasema hayupo, yupo kambini anafanya mazoezi, kalowa jasho mwili mzima.
So mgonjwa wala nini?
Wao sio mgonjwa wala nini? Kasuka nywele zake 3 kichwani kama anataka kwenda msibani. Anafanya mazoezi vibaya sana. Mimi sio kwamba nimeambiwa na mtu, mimi kwa macho yangu nimeona.
Umeshuhudia hivi tizi la Yanga hilo.
Huyu jamaa nikamwambia nipige picha kidogo, akasema utauawa.
Hapo wanapokufahamu.
Wakamwambia tena wewe, mimi jana kwa sababu nikaa sikushuka, nikakaa kwenye gari.
Ukashuhudia.
Nikashuhudia Yanga anafanya mazoezi ya kucheza dabi. Wana Simba msijidanganye kusema dabi haipo.
Ngoja. Kwani wewe umejuaje kama haya mazoezi haya ya dabi haya JKT?
Najua. Mimi simecheza mpira najua.
Kwamba ile dabi.
Yaani mazoezi yale Yanga anafanya mazoezi ya dabi.
Sasa mimi kama ninavyowajua Yanga wale. Wanawaambieni Benjamin Mkapa wanatokea kwa KMC, mechi wanapewa pointi 3 wao.
Hawezi kwa sababu gani? Uongozi wote wa TFF na ratiba ya kwanza. Kwanza lazima utaje wa hilo swala liwezekani. Hilo swala litakwenda kuwadanganya watu kwa sababu gani? Mechi tarehe 8 ilikuwa Benjamin Mkapa na ndio uwanja wao wa kucheza mechi kubwa. Unanielewa? Ndio mechi Yanga kucheza mechi kubwa.
Kubwa.
Sio unaelewa? Hizi mechi zina namba. Barua ya namba hii ya mechi ya kuweza kucheza iko Benjamin Mkapa. Hawezi kwenda kwingine kokote. Isipokuwa tu kwamba Simba afanye maandalizi.
Sasa mimi ndo nasema kwa mfano, na kuna kiwanja cha New Amaan Stadium Zanzibar, afu kuna Benjamin Mkapa. Wanasema sisi tuko Zanzibar, tunawasubiri Zanzibar tarehe 10. Nyie mtaenda wapi sasa Benjamin?
Haiwezekani kwa sababu gani? Tayari ile mechi ilishapangwa. Hii ni ya marudio ambayo inasimama kwenye uwanja ule ule. Haiwezi kuhama.
Ule ule.
Ule ule kwa sababu ingekuwa ni mpya, Yanga alikuwa na uwezo wa kuwachezesha watu shele kwamba anaweza kapeleka hata Zanzibar, anaweza kasema naipeleka Burundi, watu muende, ni hali yake. Lakini kwa hii kwa sababu ni ya marudio, na naelewa hana namna, ujanja Yanga hana.
Sasa mimi kwa jinsi ninavyoona kwamba ulivyosema kwamba Simba ni mbovu, sasa Yanga waje wajipigie, ndio ujumbe wako leo.
Ndio ujumbe wangu kwamba Simba ni mbovu, Yanga njoni mjipigie kwa Simba imefungwa na Singida goli 3, nyinyi njoni mshinde 10.
Waje wajipigie.
Ila sasa kuna sehemu mmeshawatega nyie.
Wafanyaje?
Mmewatega sehemu.
Sasa unajua lazima ukubaliane na mtu anachokisema.
Kipi?
Wao wameshasema Simba ni mbovu.
Ndio.
Sasa kama Simba ni mbovu, tunakubaliana nao kwamba wanaikimbia nini timu mbovu? Waje tarehe 15 wajipigie wachukue pointi zao.
Sasa mzee Masatu, kwa jinsi tulivyomuona Ali Salim juzi ile, mnataka endelee kubaki dirisha linalofuata au aondoke? Azee goli zenyewe zile.
Hilo tumewachia viongozi kwa sababu bahati nzuri na nina imani Simba watafanya mambo makubwa zaidi kuliko walivyofanya mwaka jana. Kwamba kuna watu wengi wataondoka na kuna watu sura mpya nyingi zitakuja, kwa sababu tunakwenda klabu bingwa na tumeshaona ugumu, tumejifunza mambo mengi yaliyotukuta katika fainali, ni aina gani ya wachezaji tutakao tuwe nao. Na nielewa, unaweza mkawa mkatafuta wachezaji cream kama hawa ambao ni bora, lakini mimi nasubiri tumalize, mimi niwataje watu wa kuondoka. Mimi nitakutajia watu wa kuondoka.
Yaani unataja wote.
Na nitazungumza, nitataja kabisa. Kuna wachezaji wanne Simba lazima waondoke.
Hawastahili kuchezea Simba.
Wanazo sifa lakini wana athari kwenye timu yetu. Hili nitaliweka vizuri, hata tumalize mechi mbili zilizobaki hizi. Tena sio mechi mbili, nikimaliza dabi tu mimi naweka hadharani. Kuna wachezaji lazima Simba waondoke ili Simba iwe na performance nzuri.
Sasa bora wataje mapema maana
Na mechi siwezi kuharibu. Hao ndio askari wanategemea kupigana. Hao ndio askari wanategemea kupigana. Nikimaliza mechi tu ya nani, nitakwambia hao waondoke kwa sababu gani? Waondoke.
Basi mzee Masatu, kwa taarifa yako nakwambia mimi hawachezi kweli, yani ile wanamaanisha hawachezi na hawatokuwepo, watakuwa zao wengine wameenda Marekani, wengine wako zao.
Muulize injinia au Arafati, hata Ali Kamwe mwambie. Waonyeshe barua aliyopeleka TFF ya maandishi kwamba wacheze.
Washawaambia TFF wanajua wapi wanakopataga barua za Yanga.
Sasa kufanyaje?
Yaani Yanga barua zao TFF wanajua zinakopatikana.
Huwa hawakwendi kuindozi pale kuloji.
Wanajua zinakopatikana.
Kwa hiyo TFF ina kazi ya kwenda kuchukua barua Yanga.
Na wao wanajua wao wenyewe wanasema.
Twende taratibu shemeji. Kwamba ina maana kwamba TFF na bodi ya ligi wakihitaji document ya aina yoyote katika Yanga, wao ndio wanaifuata Yanga, wanakwenda kuchukua.
Wamesema wanajua zinakopatikana hizo barua za Yanga, hawajasema ya kwamba wakachukue. Wamesema bodi ya ligi na TFF wanajua sisi barua tunazipelekaga wapi.
TFF wanajua. Lakini nachotaka kueleza hivi Chagamba, tunataka kujua je, TFF ni chombo kinachostahili kusimamia mpira wetu wa miguu Tanzania?
Kwa nini?
Tarehe 15 tutajua kama kweli kutakuwa hakuna Yanga hataleta timu na kanuni na sheria wanazo zisifanye kazi. Mimi najua bora tukabaki bila kuwa na chama cha soka Tanzania.
Kisiwepo.
Kisiwepo. Kwa sababu kama tuna katiba ya kuendesha mpira wa miguu Tanzania inayosimamiwa na TFF, halafu ikatokea mtu akawa ni mkubwa zaidi kuliko chama cha soka cha TFF, ni bora Yanga wawe TFF. Nisikilize nachotaka kueleza.
Bora Yanga ndio wawe TFF.
Kama ni kweli tarehe 15 Yanga hatakuja na hakuna chochote TFF ambacho atakachokifanya, ni bora Yanga iwe TFF.
Sasa kani Yanga ya TFF sio Simba awe TFF?
Kwa sababu Yanga atakuwa anajua zaidi kuendesha mpira wa miguu Tanzania kuliko wenye katiba, na katiba ile ichomwe moto. Yanga waje na katiba yao mpya kuendesha mpira wa miguu Tanzania.
Ndio wawe TFF sasa.
Si ndio nasema ukishakuwa Yanga TFF waje na katiba yao ya muongozo wa kuendesha mpira wa miguu Tanzania, na kutakuwa kuna sababu yoyote ya kuwa na viongozi wa TFF.
Waje na katiba yao ya muongozo wa mpira. Sasa mtaikubali hiyo katiba yao?
Tutakubali kwa sababu wao watakuwa Yanga wanajua kweli kuliko hii katiba ya TFF ambayo tunadanganywa ipo inafanya kazi. Mimi nasubiri tarehe 15. Nasubiri tarehe 15. Kama kweli Yanga hataleta timu ngo, kwamba hawachezi ngo, sawa, hawachezi, basi mimi nitaomba Yanga igeuke kuwa TFF.
No. Ndio. Na mtafuata katiba yao.
Tutafuata katiba yao kwa sababu watakuwa wanajua zaidi kuliko bodi ya ligi na wala kuliko TFF, na waje na katiba yao kuendesha mpira wa miguu Tanzania.
Simba watafuata.
Tunafuata sisi kwa sababu huku utakosa hakuna kitu chochote. So, mtakaje kwenye sehemu ambapo hakuna chochote kile?
Lazima mkae kwenye chochote.
Lazima tukae kwenye chochote ambapo kuna kanuni, kuna sheria zimetengenezwa. Sio, umenielewa?
Ndio.
Mimi nataka kuona kwa macho yangu, na Mwenyezi Mungu namuomba nijalie afya njema niwepo mpaka tarehe 15 nione kinachokwenda kufanyika.
Mimi nimepokea jumbe mbili kutoka kwa mzee Masatu. Ya kwanza kabisa amesema kabisa kwamba Simba mbona ni mbovu, Yanga mkajipigie tu pale. Mbona kwa wabovu tu pale? Mnaogopa nini wakati Singida amepiga zake goli 3 pale? Simba mbovu nene, ila huo unaweza kuwa ni mtego. Mimi mzee Masatu simwamini sana. Huwa simwamini sana.
Wao ndio wameshasema Simba ni mbovu. Sisi tumekubali. Hata kama Simba ni mbovu unaikimbia nini?
Sawa. Ndio naambia watu.
Njoo jipigie, imefungwa na Singida goli 3 tumekubali. Hayo mnayoyasema, si ndio?
Mko mnageuza.
Njoo tarehe 15.
Alafu cha ujumbe wake wa pili sasa. Kama tarehe 15 hakuna kitakachotokea na Young Africa hajapeleka timu, basi mzee Masatu anachokiomba yeye Yanga ndio iwe TFF. Wao wako tayari kufuata sheria na katiba ya Young African, ila sio TFF, kwa sababu ni bora wakae sehemu ambayo haina kitu, yenye kitu kuliko ambayo haina kitu. Ndio jumbe zako nimezipeka zile.
Ndio hizo zilivyo. Lakini mimi naomba tarehe 15 mechi iwepo.
Ndio unachokiomba wewe.
Mimi naiomba mechi iwepo.
Ufungwe na wale
Nina imani na kama ingekuwa Ally Kamwe hata akiwa refari au engineer awe refari, Arafati awe linesman na Ally Kamwe awe linesman, lakini tunaomba sisi tuko tayari kucheza hiyo mechi.
Yaani iweke sawa. Na
Nasema refari awe engineer, mshika kibendera wa kwanza awe Ally Kamwe, mshika bendera wa pili awe Arafati.
ndio. Ndio.
Simba wako tayari kucheza mechi ya tarehe 15.
Yaani nyewe mko tayari.
Ili ichezwe tu hiyo. Yesu tunaomba ichezwe tu hiyo. Tunaomba ichezwe mechi tarehe 15 ichezwe.
Injinia na kipenga
Kipenga.
Arafatiaji namba 1.
Linesman.
Namba 2 akae Ally Kamwe pale.
Ally Kamwe.
Ili mradi ichezwe.
Ile tunachotaka sisi mechi ichezwe.
Kwani mna nini? Yaani kwa nini nini? Yaani kuna nini yani?
Simba si mbovu. Tumekubali kuchezeshwa na marefa hao ambao tumewateua sisi.
Yaani ndio lengo lenu.
Sisi ndio lengo letu ndio hilo hilo.
Nyie kuna kitu mmewatega sehemu.
Sio kutega. Unajua itakuwa ni aibu kutokumaliza nini? Kutokumaliza ligi yetu vizuri. Mechi 30 kila mtu atie mguuni kwake. Hatuwezi kucheza mechi 28 kwa sababu ambazo zisipokuwa zina msingi. Nachoomba tu ndio hicho. Mimi ujumbe wangu ufikishe. Tunakiri Simba yetu mbovu, Yanga waje watufunga hata goli 10 tumalize. Tarehe 15 Yanga tutajibatiza kuwa TFF kama kutakuwa kutatokea kitu chochote. Unanielewa? Kwamba wao wana uwezo zaidi. Pili, marefali wale waje kutuchezesha.
Haya bwana, mimi nimepokea ujumbe wake mzee Masatu, kasi sijauelewa elewa huu wa mwisho. Injinia achukue filimbi, kibendera wa kwanza Arafatiaji, kibendera wa pili Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Afu mechi ya dabi Simba na Yanga hatari.
Sisi tumekubali ni mradi ichezwe. Simba wako tayari kucheza mechi hiyo, wamekubali kuicheza mechi, wamekubali.
Ila kwa mazoezi uliona Yanga wanafanya jana.
Yale mazoezi Yanga anafanya, mazoezi ya Yanga ni ya dabi. Mimi nimeona kwa macho yangu, sio kusimuliwa na mtu.
Sio ya prison wala na Mungu yale.
Sio prison wala na Mungu. Ile ni dabi.
Na mazoezi mnaofanyia.
Yepe. Hayo sasa siri yetu. Kila mtu na kambi yake. Huku kwetu siri yetu. Timu mbovu inafanya mazoezi mazuri? Timu mbovu inafanya mazoezi mazuri? Mazoezi wao waje tu.
Asi mtaanza na nani kwenye udabi?
Waje, waje.
Mukwala au Ateba ndo anaanza pale?
Unazungumzia habari ya nani?
Mayele.
Ya Mayele. Yule mtu kawaka.
Na umeona wenzenu huko timu ndogo imechukua ubingwa. Piramidi na miaka 17 haijafikisha hata utu uzima wa binadamu.
Ya nchi gani?
Wana Misri. Nyie mna miaka Sio makao makuu ya CAF.
Makao makuu ya CAF yako wapi? Jibu swali kwanza shemeji. Makao makuu yako wapi?
Misri.
Haya mashindano ya kwao. Sasa hata timu yote ingeanza leo Misri ina uwezo wa kuchukua ubingwa wa CAF na
Hivi kweli shemeji kweli. Nyie mna miaka 30, mna miaka 89. Yanga ana miaka 90. Mnashindwa kuchukua kombe, mtoto mdogo Piramidi wa juzi.
Mchukue mtoto wa GSM mpeleke Usukumani ukampe ng'ombe kama atamsogelea.
Kwa nini? Kwa nini asimsogelee?
Hawajui. Lakini mpe hela hata milioni akifanya tu che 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 che. Hata akishika hivi atakwambia milioni au 500,000. Kwa sababu ndio kitu alichozaliwa nacho. Sio ndio namaanisha nini? Misri hata timu itengenezwe leo inaweza kuchukua bingwa wa Afrika.
So kweli, mbona ziko nyingi pale?
Ziko hivyo lakini zinaweza kuchukua kwa sababu ndio nyumbani, ndio makao makuu kwao pale. Yaani mashindano ni ya Waarabu. Sisi tunafanya kuingia mle ndani kwenda kuchafua tu. Haya mashindano ya Waarabu.
Mbona Ahli hajachukua msimu huu?
Ya kufanyaje?
Hajachukua Ahli.
Akachukua mara ngapi?
Kanyimwa pale pale.
Kachukua mara ngapi? Anakwenda kuchukua nani? Sio ndugu yake.
Pyramid. Lakini tumeona mpira uwanjani.
Ni nchi hiyo hiyo brother.
Na nyinyi mmeingia kwenye 10 bora ya timu kwenye ranki ya CAF.
Namba 5.
Namba 5, hela bajeti yenu ndio hela ya chai.
Ndio hiyo ndio danganya toto hiyo sasa.
Bajeti yenu hela ya chai.
Ndio danganya toto sasa hiyo.
Hela ya chai.
Hiyo danganya toto hiyo. Shemeji wa Misri wanatamba kwa sababu mashindano ya kwao. Au wengine wote ni tuseme kila bingwa ni nchi za Kiarabu. Ni huu tu anaingia sasa hivi Motsepe kwa ajili ya kutaka kuondolea utawala wao. Unanielewa? Kuambia kuzipandisha na nchi zingine za hizi ambazo hazimilikiwi na nchi za Kiarabu na wao kuwa katika mashindano. Lakini yale yako automatically ya Waarabu.
Mimi nimemaliza bwana, leo tena kaniongopea kama kawaida yake. Umeniongopea shemeji bwana.
Mimi sina kueleza ukweli. Mimi hakuna kitu ambacho Pyramid na Pyramid angekuwa ni timu nyingine ubingwa angekosa.
Yaani kwamba Pyramid
Wewe timu ya makamu ya rais wa CAF unachukuaje ubingwa?
mpira uwanjani mimi nimeuona ule.
Hakuna cha mpira uwanjani. Angeingia mtu mweusi mdengereko ungeona. Lakini pale anafanya nini? Makao makuu yako pale, mpira ni wa kwao. Wewe unafanya nini Motsepe pale?
Haya bwana mimi
Na naangalia ulichokitengeneza cha kwanza ukitaka kujua kama wale ni wenda wazimu katika mpira huu. Ratiba wanapanga wanajua. Kwa nini hujaenda kumalizia South Africa?
ile ilikuwa ishapangwa toka robo finali.
Ndio nakwambia lishajulikana, walishajua kwamba nchi za Kiarabu kama zitaingia lazima zitafanya 1 2 3. Hata ile ya Simba ile, kwa sababu Simba ni mkubwa tu kwamba kwenye kupanga zimekwenda kufanyaje?
Wamechekecha chekecha.
Wamechekecha chekecha, lakini itakuwa tukamalizia kule Morocco. Mimi nakueleza watu hivi vile vinawekwa tayari. Sasa mfano tumeona juzi kwamba refari, rais wa CAF, makamu, wale watendaji wa CAF wote, refari, viongozi wa Berkane na timu ya Berkane hoteli moja siku 4. Wako wote hoteli moja, wanatoka wanasalimiana, wanakwenda mazoezini, wanarudi, wanapoisha kuiona duniani hiyo. Zanzibar pale kwa hayati Zanzibar pale. Hoteli
Moja.
wewe kuiona duniani hiyo. Alafu unasema Waarabu unaweza kunyima ubingwa.
Hiyo umewasingizia.
Wanakudanganya nini? Atwende Zanzibar tukacheki kwenye ile hoteli. Twende Hayati au mtumtume nani Mohamed. Tumtume Edi Kilio tumtume aende pale akacheki majina yaliyokuwa pale kama atakosa.
Edi Kilio. Kwamba marefa linesman.
Wote wamekaa hoteli moja wote.
Sawa, mimi nimekubali.
Unanielewa? Wote wamekaa hoteli moja. Wewe unakwenda kupataje ushindi? Tumekwenda uwanjani, tumekwenda kugumia chumba, tumemkuta jamaa anayepanga viratiba vile vya kuangalia vile. Ana marefari wamejazana ndani wanapigana mikono, wanaambia mwanangu umefanya jambo jema, tulikuwa tutoki sisi hapa. Wanaambizana wenyewe na kuongeana mikono. Brother, sio mchezo, kufungwa Simba sio jambo dogo. Lakini hilo mimi limenipa faraja sana sana kuonekana kama Simba ni timu kubwa barani Afrika. Na ndio tukitaka kuua mnyama mkubwa lazima uwe na mitego ya kutosha. Wametuwini, lakini shughuli nao wanayo. Shughuli brother, mipango ilikuwa mikubwa.
Wao nayo.
Kuifunga Simba lazima watu mtafutane Afrika nzima mkae chini. Hilo sisi tumefarijika, ndio maana hatuwadai wachezaji wetu, tuambieni, lakini tunachowadai mechi tu hiyo ya tarehe 15. Sisi ndio hiyo tunataka faraja yetu tarehe 15 tu. Ndio inaturudishia morali wetu.
Mimi faraja yenu
Tarehe 15 tu.
kumbe mshawategeshea mitego na wao. Sawa, mimi nimemaliza.
Na ndipo tuko tayari kuchezeshwa na watu wa Yanga, sisi tucheze.
Sawa, mimi nimemaliza. Una ujumbe wako mwingine?
Au ujumbe wangu ndio kwamba refari, engineer, linesman Ali Kamwe, Arafati linesman wa pili.
Alikamwe Arafati aje.
Sisi tuko tayari kucheza mechi hiyo, wale wasikimbie.
Nimemaliza naye bwana, ila kwenye ujumbe wake bila shaka kaniongopea sana leo. Mimi nashukuru.
Sikudanganyi wala sijakuongopea, ni hali halisi. Mimi nimeona mazoezi yamefanyika kweli, na leo Mungu akinijalia,
Unaenda tena?
nitakwenda kuangalia timu yangu.
Jana umeenda kuangalia Yanga, leo unaenda kuangalia kesho.
Nitakwenda kuangalia. Lakini kwa sababu sisi ni mechi tunaitaka, sina mashaka nao.
Sawa, hamna shida.